Unashikania na mtu kama huna kando, make sure umeshikania, usizimiwe kando yako. Alafu make sure iko on. Sasa inue hivi kabisa. Nataka wewe ni nuru ya ulimwengu. Yesu kasema, ninatangaza hakuna chochote kitakachokuwa kinyume na maisha yako. Kuna wengine hapa kuna mtoto, sijui nani kampa watoto wawili wako na kando hapa. Kama unaona mtoto karibu nawe na ni mdogo mno kabisa, kadonyele, chukua hiyo kando please. Wale walikulaani, laana inaondoka. Nasema Mungu anakuinua na kukubariki. Kama unaamini sema amen. Moja, mbili, tatu, weka juu. Aya, yasema nuru yangu, sema nuru ya Bwana juu ya maisha yangu. Aya, omba dakika moja, omba, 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 omba. Omba na hiyo kando, omba na hiyo kando, omba na hiyo kando. Taa ya nje ikiwa imewashwa, omba na hiyo kando. Robo bobo bobo zeke rebe bebe bebe. Roko laba kante lebe zeke rebe ba shoko lebo zinta. Rebe bebe bebe, omba na hiyo kando. Omba na hiyo kando. Omba na hiyo, omba nayo, omba nayo, omba nayo, omba nayo. Ambia Bwana, nuru yangu haitawahi zimwa. Utajiri wangu hautawaisha. Watoto wangu hawatawahi kufa premature death. Kwa nyumba ya baba yangu hakuna premature death. I refuse in the name of Jesus. Ninatangaza usiku wa leo, kama vile mwangaza huu ulivyo kwa mkono wangu, ndivyo maisha yangu inainuliwa. Weka kando yako juu, weka kando yako juu, weka kando yako juu. Na itaniangaza, nuru itaniangaza 29. Ni kazi ya mikono yako. Hakuna atakayelaani watoto wako. Weka juu, sema Yesu. Kanisa yote weka juu, sema Yesu. Kuanzia leo na kuendelea, kama vile roho yako ishivyo na wewe uishivyo, nimetangaza, ee Bwana, nuru yangu haitawahi zimwa kuanzia leo hadi vizazi vyote vya nne. According to my research, not Kenya government, my spiritual research, we are 35 million. Bwana Yesu asifiwe. Watu wazima, hamna mtoto, wachana wanafunzi, wachana wanaonyonya, wachana walio katika tumbo, watu wanaokula kidheri, tuko 35 million. Kwa hivyo tunao uwezo wa kusema kitu kizuri ndicho tunachohitaji katika nchi yetu Kenya, na tunao uwezo wa kusema kitu kibaya hatukihitaji katika nchi yetu ya Kenya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kiongozi, hakuna kiongozi aliyeteuliwa kuwa mzigo kwa wengine. Aliteuliwa ili kudumisha huduma bora kwa watu wengine, si ndio kweli? Kwa hivyo make sure unapoomba, unapoisoma, unapoielewa, unapoifahamu, ambia Mungu, viongozi tulio nao katika nchi yetu ya Kenya wasiwe mzigo kwetu, na sisi pia tusiwape kazi ngumu ama kuwachokesha. Bwana asifiwe. Kumbuka Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka kwa mizigo mizito, nami nitafanya nini? Ikiwa hii BBI ni mzigo, tunaweza ukabidhi kwa Yesu na Yesu atatupumzisha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ataifanya BBI kuwa rahisi, nyepesi ya kubebeka. Haleluya. Kwa hivyo amini Mungu, iombee, usiongee kama vinye watu wa dunia wanaongea. Usiongee kama watu ambao si wa dini wanavyoongea. Usiongee kama wapinga Kristo wanavyoongea. Ongea kama Mkenya anayemcha Mungu na anayemwogopa Mungu, naye Mungu atakubariki. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitolee wapendwa, na tushikamane pamoja kama Wakenya. Kabila letu ni moja na kabila letu ni Yesu. Kwa hivyo tuliunde taifa letu la Kenya kwa utaratibu na upendo. Kwa hivyo tarehe 1 hii na mwaka mpya huu, wacha iingie kwa mawazo na akili yako kwamba Mungu anao sababu kwa ajili yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So ninaomba Mungu awabariki Na Mungu atende mema kwa kila mmoja atakayezingatia na atakayelifahamu neno hili. May the Lord bless you. May the Lord be with you. May the Lord stand with you. And may the Lord bless your family. The year 2020. May the Lord bless our government and may the Lord bless our county government. In Jesus' mighty name. Sema amen. Na tulisikia Sonko alitoroka. Hebu weka mikono juu tumuombee, mwambie Mungu mpe neema. Wewe si umuombee Sonko, si ni gavana wako? Na ni gavana wangu. Aweka mkono juu, sema Bwana Mungu, anayemtorosha gavana apatane na kiboko yako kwa jina la Yesu. Tunamwombea, na kama ako na ubaya Mungu msamehe. Sema amen. Sasa kwa viongozi wakikimbia nani atatawala? Hebu uliza mwenzako, ukikimbia nani atatawala? Tunafaa kuwa na gavana hapa kwa hapa. Hata leo angefaa kuwa kesha hapa Hosanna. Gavana, naamini unanisikia wewe. Mahali umejificha toka. Kwa jina la Yesu. Na Sunday tukuone Hosanna, tumekukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tunampenda na tunakupenda sana gavana. Kwa hivyo jihisi uko nyumbani, nchi hii Mungu alikuweka kwa sababu. Kwa hivyo I believe God will stand with you and he will bless you. Sema amen. Sema amani imwagike Kenya. Ninatabiri tarehe 1. Ninatabiri tarehe 1. Kuna ufufio ama revival Mungu anaenda kuinua na inaanza Hosanna. Nasema inaanza kwa Wakristo. Nasema inaanza kwa makanisa za kiroho. Inaenda hadi ifikie wale wengine wote kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kenya hii kutakuwa historical wahubiri wakifufua watu. Nasema kutakuwa historical wahubiri wakifufua watu. Nasema kutakuwa historical viwete wakitembea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa historical watu wakibadilika kumrudia Mungu. Na tuta make sure kila governor, mimi nitafanya sasa kitu inaitwa the spiritual 47 county operation, kamata magavana waokoke. Sema amen. Yes, tuna make sure kuanzia hii Sunday inayokuja tunaanza kuombea county ya Nairobi, hiyo ingine tuombee county ingine hadi zote 47 zikamilike. Na hao magavana, by the power of the Holy Spirit and by the power of the Holy Ghost, they shall change, and our county government shall produce a good results. No corruption Kenya. Atakayekula pesa ya Kenya kwa corruption, tuta make sure tumefunga tumbo, hataenda choo hadi aregeshe pesa kwa jina la Yesu. Hakuna CID atamkamata, atakamatwa na malaika wa Mungu. Sema amen. Wangapi tunaamini hiyo? Watoto wetu hata walipa madeni hatujui. Sema kuanzia leo, Mungu bariki kaunti zetu za Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki sana na Mungu awatende mema. Kwa hivyo ningeomba nimwalike mwimbaji.